Lakini nikamwambia sikumwacha, ulikosea sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwakumbushe, na ninamkumbuka mama yangu mmoja Zanzibar aliwahi kunambia alikuwa na changamoto nyingi yeye na mwanaye. Mwanaye akasema maneno mengi sana ya kumkashifu mama yake kwa sababu ambazo hazina uhakika na hazina ukweli. Mama alichomwambia mtoto ni maneno mawili tu. Ningependa leo nilitaje moja. Alimwambia sema kwa kiasi. Alivyokosa umakini, nami ningekuwa na tabia ya kuweka kitu rohoni, si ningeyafanya haya niliyoyafanya bure bila gharama yote. Lakini nitaka kumuonesha kukosa kwake umakini kumepelekea kuhangaika katika nyumba nyingi za ibada pasipo kupata majibu anayotarajia. Kule alipokosa umakini ndipo pamempa faraja kwa muda wa saa moja tu. Kwa hiyo umakini unaweza ukaangamiza safari ya maisha yako. Umakini unaweza ukaleta kiza katika safari ya maisha yako. Umakini unaweza ukashindwa kusaidia. Kutokuwa kwako makini, unaweza ukashindwa kusaidiwa na mtu kwa sababu ya kutokuwa makini. Hakuna kisichowezekana. Leo nilikuwa nafuatilia namna gani wa China wamegundua au wanaonesha namna ya kurusha basi. Lakini kwa sababu ya kutokuwa makini kwetu, kwa kutopata uhuru wetu, bado Mwafrika mwenzetu badala ya kutupongeza, ya kututia moyo, atatupiga mawe kwa sababu haamini kama Waafrika tunaweza. Lakini tunaonesha tunachofanya, hatusemi tunachojua. Ukitembelea YouTube ya leo utaona tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Hii ni faida ya chai. Na chai sababu ya kuitoa formula hiyo ni namba 3, ambayo leo ametaka kupoteza umakini kwa kuniagizia shilingi 10,000. Lakini baadaye akajitambua, akaona hakufanya sawa. Kuwa makini ni jambo jema zaidi na ni zuri zaidi, na kuwa mwangalifu katika safari ya maisha ni jambo bora. Inaweza kukufikisha sehemu nzuri zaidi kuliko kuweka pesa mbele kuliko utu. Utu ni jambo zuri sana. Lakini nukta yangu ni moja tu, kukumbusha umakini wako ulivyo, lakini kuonesha namna gani tulipofika, na hii ni faida ya kufikiri. Hatukukubali kuwa wavivu wa kufikiri, lakini tukimtegemea Mungu na tukimuomba msaada sana Mungu, ndio haya tunayaonesha. Wanaonitembelea, wanaoniomba, kwa uwezo wa Mungu tunashirikiana nao na tunapata majibu yanayofurahisha. Nukta yangu ya pili, wale niliowatumia chai. Ni siku moja watu 20 watapata ile bure bila gharama yoyote, wataniomba ya kupoza. Lakini lengo ni watu 60. Tunashukuru tumebahatika watu 50 tayari wanatumia chai. Watu takriban 8 au 9 tutawamalizia kesho. Ukitumia, pumzika saa moja ndio upime. Damu itakuwa imerudi kwenye mazingira yake maalum au ya kawaida kwa lugha nyingine. Pale sasa chukua kipimo, pima. Lakini usichukui kipimo kinachosoma infection yoyote.